Naam, karibu sana wapenzi watazamaji wetu wa Didas TV. Mimi ni Nosaka Luta, ALS ndo yuko nyuma ya kamera. Leo kwenye kipindi chetu, mpenzi mtazamaji wetu, tumekuja kutembelea baba fulani hivi, atakuja kujitambulisha anaitwa nani na anajishughulisha na kazi gani. Lakini tunapomwangalia hapa anashona viatu, ina maana ni cordonnier. Asante. Basi wacha kwanza nianze kwanza kumkaribisha, baadaye atakuja kuongea mambo kadha wa kadha hapa. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana kukaribishiwa na mtumishi wa Mungu na nani journaliste. Nashukuru sana.
Na pengine kwanza ukijitambulisha kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Kilongo Sungula Bade Gilbert.
Na okay. Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 43
Na okay. Ya kuzaliwa hiyo?
ya kuzaliwa.
Sawa sawa. Na tumekuja kutembelea, tumekukuta unafanya kazi yako ya kushona. Unaweza ukaendelea tu kushona tu na huku tunazungumza. Endelea tu kushona huku tunazungumza.
Ndiyo.
Pengine ungetuambia historia fupi ya maisha yako mpaka hivi jinsi umefikia kuwa mtu wa kushona viatu.
Maisha yangu mimi nina kazi tatu: kazi ya kuchimba dhahabu, kazi ya kuvua samaki na kazi hii ya kushona kordo. Lakini hiyo kazi ningali miaka 3 niko naitumikisha, bado sijakuwa na kazi yoyote.
Na hiyo kazi ambayo umegusia kwamba ni ya kuroa, ya kushona viatu, je, ndio inayokusaidia katika maisha yako?
Ndiyo zaidi kazi ya kulima na ikamata kabisa vizuri. Baada ya kuacha kulima, nakamata sindano nakuwa nashona viatu hapa kubandro, niko afadhali, niko kimya kabisa.
Na tukikuangalia upo sehemu ambayo imefichama, je, una uhakika kwamba utapata wateja kweli? Lakini
Wateja wengi wako napita, lakini wengine wanafika na wengine wanapita. Sijue hata fasi yoyote ambayo naweza panga kusudi waweze kuniona vizuri, sipaoni. Hifadhi yoyote tu ya kulipa tu,
Ina maana hapa ambako huko haulipi chochote,
silipi.
ndio maana ukaona kwamba ufichame hapa. Je, hauna familia?
Mimi familia yangu iko Lweba, iko Mukera, iko Katanga, lakini nafasi ya mbali tu.
Na maanisha familia, mke na watoto, umeshaoa?
Mimi niliwahi kuoa na niko na watoto wawili, mwanamke na mwanaume, lakini mama yao ashaenda kwao, ashaolewa na wengine. Mama basi mimi nabakia tu na watoto.
Okay. Lakini unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo unazozipitia kuhusiana na hii kazi yako ya kushona?
Mimi kazi hiyo naipenda kwa ajili hainilalishi na njaa. Ndio naweza ongea vile.
Na furaha gani ambayo unaipataga kwenye kazi yako hii?
Kazi yangu mimi napata vyakula, napata mboga, napata sabuni, yani haya yote yananifurahisha.
Inasemekana kwamba nyie wafundi ambao mnashona viatu huwa mnakuwa waongo sana. Mtu anaweza akakuletea kiatu chake umshonee na ameshakulipa. Sasa itabaki sasa ndo deni sasa wewe fundi unaanza kumhangaisha. Hiyo hali inatokana na nini?
Inatokana na uaminifu ni ndogo, lakini mimi kwa ngambo yangu mimi natumikisha mwenyewe, anakuja na pesa pale pale, anasimama namtumikia na anabeba. Lakini wale wenyewe wakuji na pesa, mimi nakamata kiatu yake naitia pale mpaka wakati atafika na makuta.
Pengine unaweza ukatoa ushauri gani kwa wale ambao wasiojituma kwenye makazi kama hizi, aidha makazi tofauti tofauti zingine?
Mimi nawaza kusema ya kwamba waje tu na makuta kusudi tusikuwe tunahangaishana, nisiwahangaishe nao wasinihangaishe. Waje na makuta tunatumikia pamoja, anabeba na mimi nabakia na makuta na kila kitu kinaendelea vizuri.
Hivi nani mwenye alikufundisha hii kazi ili ufikie kujua kazi hii? Ni nani mwenye alikufundisha naye?
Jamaa yetu yote inajua kushona, inafaa na mimi nijifunze pamoja nao. Nijue, nikajua hii kazi juu nilikuwa pembeni ya papa, nilikuwa pembeni ya bwana mkubwa, nikajua hii kazi na familia yetu yote inajua hii kazi. Ndio maana mimi nilijifunza nijue kazi.
Upande wa serikali, je, hawakui kukusumbua hapa?
Serikali haifiki.
Ningali sawa tu, serikali haifiki, hainisumbui.
Kwa hiyo unaweza ukasema neno lako la mwisho kwenye TV yetu,
Neno langu la mwisho, nyinyi isikuwe mara ya mwisho tu, lakini muje unaniangalia angalia kwa kila mara matatizo na magumu yeye nitapata, unabeba.
na pengine kwa wale ambao wanakutazama ambao wako nje ya nchi wanaweza wakawa na nini ambacho unaweza ukawaomba ili wakusaidie.
Mimi nakosa vyombo vimoja vya kukata viatu, na ile sindano ya ndani sina nayo, ndio vitu ambao mimi nimekosa.
Kwa hiyo ungejitambulisha tena kwenye TV, tunaitwa nani?
Mimi naitwa Kilongo Sungura Gilbert Bade.
Bwana Bade, nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.